Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Diva the Bawse, ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa na akielezea situation yake kwamba anajisikia kama vile ni mgonjwa sana, anajiona kama vile anaumwa na hajui huenda inaweza kuwa ni corona, vitu kama hivyo, unajua anajihofia yani, lakini anaumwa sana. Diva ni mtu ambaye akiuguaga kidogo anakimbilia Instagram, anaenda kuambia mashabiki zake anaumwa. Sometimes sio kama labda eti ni show off wala ni nini au ni kutaka kutafuta attention, hapana. Unajua kuna mashabiki zake ambao ni real, kwa unapokuja kuambia kuna mtu anakufanyia dua, anakuombea hata huko kwake, anakupenda, anasema kwamba hii si jamani, Diva wangu anaumwa, anakuombea uweze kupona haraka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na yeye Diva huwa anafanya hivyo kwa ajili ya kupata dua kutoka mashabiki zake, aweze kumwombea aweze kupona haraka. Ameweza kuposti video hizo fupi fupi hizo, kisha akasema kwamba I feel so sick, nina mafua makali sana na kukohoa, mwili unauma leo siku ya pili, nimeshindwa hata kulala, nimekunywa matangawizi na malimao na asali na maji ya moto na kujifukiza mpaka nimechoka, nimelia sana, yaani hapa yenyewe nalia ninavyoogopa kuumwa jamani. Mimi I have been in this situation this year jamani, huu mwaka mzima nimekuwa nikiugua sana, this is scary, naogopa mno kikweli, naogopa mno. Akaendelea kusema kwamba kwa mashabiki zangu, lakini this is to my fans, jana sijapatikana live dive sababu naumwa sana, I feel bad. Jioni ndio kama hivyo, virusi vinaambiana, yani vinanishambulia non stop. Utasema kuna wadudu wanakutembelea kooni, yani jamani sitaki elezea, ila natamani niingize kijiti katika koo alafu mdomo. Okay, natamani niingize kijiti kwenye koo langu alafu mdomo ni mchungu sana. Natumia dawa nilizopewa na tangawizi na kitunguu saumu, lakini bado tu. Lakini vile vile natumia na limao na kujifukiza until I get better with flu. I say jamani, na homa kali na kohoa na pia na mafua. Nimelia sana leo, nimekohoa mpaka unahema mdomo. Sababu nimekohoa sana jamani, unahema na mdomo, pua zimeziba zote, mafua makali jamani. Ya Rabbi Mungu tusaidie jamani, mimi naumwa mno mashabiki zangu, naumwa sana. Akaenda kusema kwamba ila hii ni mara ya pili naumwa huu ugonjwa. Nikipona tu naenda kuchanja kabisa, trust me. Yani nikipona naenda kuchanja, nahisi itakuwa ni corona kabisa. Anasema niko na matibabu nao, niko kwangu hapa Mikocheni, niko self isolation, nimetengwa, nafanyia matibabu nikiamini kabisa hii ni corona. Hata sauti yangu ile ya billion dollar voice imekauka, inakwaruza, masikio yasikiki, nasikia tu zii. I say this is so real jamani. At least leo inaanza rudi, ila bado yani niko vibaya sana na niko chini, maana nakohoa mpaka nahisi utumbo natoka, nakohoa non stop na mafua makali, ila joto limeanza kuwa normal. Nimeanza umwa toka Ijumaa usiku. Nashukuru kwa message zenu zote na simu za WhatsApp kutoka kwa mashabiki zangu. Soon inshallah tuombeane heri. I miss you too. Thanks for getting me to get me well soon. Wishes nimezipokea kwa upendo wenu. Nawapenda sana pia, najua ninavyopenda show yenu, najua mnavyopenda show yenu, ila mpaka nao niko off, mjue kweli nimeshikika, ninaumwa sana. Asa kwamba I pray to have my voice back soon, please wear mask and sanitize. Corona ipo. Keep the social distances and let's get vaccinated. May God bless you all. Lovely Diva the Bawse. Kwa anakwambia yuko kwenye chumba katengwa, yupo sivyo isolated, anafanyia matibabu na baada ya kisha recover akikaa sawa, anaenda kuchanja, anaenda kuchoma chanjo kwa sababu ameugua mara mbili, anakaa sawa. Sasa this time anaona kabisa hali sio hali. Wanasema kwamba da, pole sana Diva. Wanasema kwamba thank you. Wanasema kwamba pole sana dada. Wanasema kwamba yes. Wanasema kwamba wish you very soon recovery my plate D. Wanasema kwamba thank you. Wanasema kwamba pole dear. Wanasema kwamba pole sana, make sure unachukua aspirin 81 milligram daily, vidonge vya gesi, pika na turmeric kwenye kila chakula and stay hydrated. Pia usisahau vitamin C na D, zinc kwa ajili ya kujenga immunity. Again, Pole sana, you went through this the same situation 2020, ni hatari sana. Chanjo ni muhimu sana jamani, nendeni mkachanje. Diva akasema kwamba hapa kichwa kinauma na kohoa sana. I'm doing everything I can to fight this. This is my second time naugua hivi. Wasema kwamba pole sana, pole sana. Akasema pole sana, pole sana ukifanya mambo yao ya hospitali hata jamani, kwamba ukifanya mambo ya hospitali hata kila ugonjwa utachelewa sana kupona. Mimi niliugua sana, nilijitibu navyojua mwenyewe, nimepona faster. Nimetumia Amplox, paracetamol, Citizen na za mafua, tangawizi na tafuna kavukavu na fua, okay. Lakini asivyo at least namshukuru Mwenyezi Mungu nimeanza kurecover, nimekaa poa kabisa. Kwa Diva na wewe jitahidi sana, ajitahidi sana, utumie hizo dawa, zitakusaidia mno, zitakusaidia sana hizo nilizokuelezea. Kama jamani Diva, pole sana dada yangu, utapona tu. Mwenyezi Mungu akusaidie upone na ukawe sawa kabisa. Kwa Diva anakwambia amepata, anahisi dalili zote zile za COVID na naye pia amezipata. Kwa hiyo yuko isolated, anapatiwa matibabu, anatibiwa taratibu, anatibiwa, anatibiwa, anatibiwa aweze kukaa sawa. Wanasema COVID sio mchezo, na ukiambiwa haraka mvae barakoa bila shuruti watu wanachukulia poa. Pole Diva, I hope this time around you got a lesson kwamba COVID sio mchezo Diva. COVID sio mchezo. Mkiambiwa mvae barakoa, mtulie nyumbani, msifanye mambo mengi, msijichanganye kwenye mrundikano wa watu, mnachukulia poa, lakini kisha kupata ndio utakuja ujue sasa nini walikuwa wanamaanisha. Ni hatari sana Diva, unahisi kabisa mauti yamekukuta, yani unahisi kabisa tayari wewe umekwenda na maji. Kwa hiyo sometimes inabidi msikilize ushauri wa wataalamu wa afya na pia kuchanja mkachanje. Unasema kwamba ui Diva, pole sana mwaya ise. Mungu akusaidie upone haraka. Mungu akusaidie upone haraka sana. Sisi tunakuombea. Wasi kwamba sasa unaweza unaanza kuconvince mashabiki zako wakapate chanjo. Wewe chukua, sisi tupo tu sana. Usitaki kutushawishi na sisi tuende ukachukue chanjo sasa hivi. Sasa basi anakwambia ukitoka hapo utakoma. Jamani, tutatembea na barakoa mpaka chooni. Yaani uwi wote tumeumwa ila tumepona. Titi for tati. Usituambukize siku tuambia tukachanje matu tuvae barakoa, vaa mwenyewe. Wasema chanjo ngapi zinaponya? Maana twasikia mtu anachanjwa zaidi ya mara mbili. Muhimu ni Mungu tu atusaidie, tukasari sana, tumrudie Muumba wetu. Wanasema kwamba acha uoga, fanya nyiradi Mungu hadi pole sana, utakuwa sawa tu Diva, usiwaze, Mungu yuko pamoja nawe, atakusaidia.